Hata leo kuna kitu ambacho tunakiangalia katika Wafalme wa Pili. Naomba ufungue Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ile ya 6. Hii chapter ina mambo mengi sana ambayo ni makubwa sana. Kuna matukio mengi sana ambayo they are very incredible. Very, very incredible. Matukio mengi sana ambayo yenye kudhihirisha nguvu na uweza wa kiungu. Tunamsoma Prophet Elisha ambaye Mungu amemtumia, yes, kufanya mambo makubwa sana, makubwa sana kwenye hii chapter. Now, Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 24. Wa 24. Yes. Mstari wa 24. Maandiko yanasema, ikawa baada ya hayo Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Now imagine what kind of situation is this? Njaa ni kali mno. Njaa ni kali mno kiasi kwamba kichwa cha punda kinauzwa kwa vipande 80 vya fedha. Kibaba cha mavi ya njiwa, mavi ya njiwa yanageuka kuwa chakula. Hebu imagine, alafu pata picha, wewe ndio upo katika hiyo situation. Upo katika mazingira hayo. Labda yamkini nyakati hizo na ungekuwepo. Kumtumaini kwako Mungu kungekuweje? Kungekuweje? Kwa hiyo mazingira haya yakasababisha watu wafanye mambo mengi sana. Mambo mengi sana ili kuhakikisha ya kwamba basi wanaendelea kuishi, wanaendelea kusurvive. Mojawapo ni hili tukio ambalo tunakwenda kulisikia. Tunakwenda kulisikia hili tukio. Then mstari wa 26, ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamuita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Napenda kusoma hii scripture. Thank you Holy Spirit. Naomba nisome hii scripture katika Amplified Bible. Yes, Amplified Bible. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Amplified Bible. Thank you Lord. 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 Okay. Amplified Bible ukisoma huu mstari wa 27 anasema hivi, he said, for if he does not help you, if he does not help you, no, let the Lord help you. Let the Lord help you. Na ujumbe wa leo, acha Mungu akusaidie. Acha Mungu akusaidie. Manake mruhusu Mungu akusaidie. Yes, mruhusu Mungu akusaidie. Angalia mfalme anavyosema. Anasema no, let the Lord help you, not me. Unajua wana Mungu nisikilize. Hata unapokwenda kwa rafiki yako au jirani yako akakusaidia chakula, asingeweza kukusaidia chakula kama Mungu hajaweka nia ya dhati ya huyo mtu kukusaidia chakula. Maanake mwenye kukusaidia pale sio huyu mtu, mwenye kukusaidia ni Mungu kupitia huyu mtu. Usisahau hilo. Ni Mungu ambaye anawatumia watu katika kutusaidia katika yale ambayo tunayahitaji. Ni Mungu. Kwa mfalme alijua hili katika upande mmoja, kwa sababu kauli yake ilikuwa inalenga katika namna mbili, ina maana mbili ukiweza kuitafakari kwa kina. You see it? Kwa akasema no, akasema if he does not help you, no, no, let the Lord help you. From where can I get you help? Out of the threshing floor or out of wine press? Ya sakafuni au ya shinikizoni. Ukisoma New Living Translation anasema NLT, if the Lord doesn't help you, What can I do? What can I do? It means our help, the true help, comes from God. If the Lord doesn't help you, he is a king. Huyu ni mfalme. Ni mfalme anazungumza maneno haya. Maanake mfalme anatambua ya kwamba pamoja na ufalme wake, lakini bado chochote ambacho anaweza yeye kukifanya hakifanyi kama Mungu hahusiki. Maanake msaada wa kweli ni Mungu. Maanake acha Mungu akusaidie. Maanake kabla ya kwenda kwa mfalme, anza na Mungu kwanza. Mwambie Mungu, ina jambo fulani. Then Mungu amtumie mfalme. Kwa sababu mfalme mwenyewe anauelewa ya kwamba kama Mungu hahusiki, yeye hakuna ambalo anaweza akafanya. That is very important. It is very important. Asema, if the Lord doesn't help you, what can I do? He retorted, I have neither food nor wine to give you. My God, that the king, that the king, that the king. You see it? Kwa hiyo anaposema ya shinikizoni, ya sakafuni au shinikizoni, maanake anazungumzia chakula, anazungumzia kinywaji. Maanake hapa alikuwa anazungumzia ngano na alikuwa anazungumzia divai ambayo inasindikwa, ambayo ni zabibu ambazo zinasindikwa. Then mstari wa 28, mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Kwa maana njaa ilisababisha wakaweka zamu ya kula watoto wao. I pray in the name of Jesus, no difficultness that will come to your life to sacrifice anything precious to you, because Jesus Christ was made a sacrifice for everything about our life. In the mighty name of Jesus, you will not sacrifice anything precious, your family, of your life, in the mighty name of Jesus Christ. Wow. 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 He did everything for us. Everything was finished on cross. There's nothing difficult that you will pass through. The Lord of Sabbath, the Lord of Sabbath is in you, is in your life. The Lord of Sabbath, Jesus Christ, Bwana wa Sabato, He brought the rest for us. He brought the rest. Alileta pumziko. And we live our life in that rest. Mantaka rabagoskele bangradiska ledo. Manake pumziko ambalo ameleta, wow. Tunaendelea kuishi katika pumziko hilo. We don't need to sacrifice anything. Hatuna haja ya kusacrifice anything in times to eat or to drink. No. Jesus made everything possible for us. And in fact, He is our provider. He is our provider. He provided for us. Maandiko yanasema na Mungu wangu atawajaza kila mnalolihitaji. You see it? You see it? You don't need to sacrifice your child. Hallelujah. Na Mungu wangu atawajaza kila mnalolihitaji. Oh my God, I love this. Ikawa mfalme alipoyasikia maneno ya huyo mwanamke, aliyararua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani ya mwili wake. Ndipo akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, kikimbakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Kwa nini alizungumza hivi? Kwa sababu ni Prophet Elisha ambaye alizungumza kwa habari ya matukio ambayo yalitokea. Ni Prophet Elisha. Na ni Prophet Elisha huyo huyo ambaye alikuja tena akazungumza, akaprophesy ya kwamba no, the good days are coming. Kesho, kesho hali mtaona ikiwa imebadilika. Hali mtaona ikiwa imebadilika. Na kweli hali ikabadilika. Ule ugumu kesho yake ukaondoka. Okay, angalia. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake na wazee wakikaa pamoja naye, na mfalme akamtuma mtu wa mbele yake. Lakini hata kabla ya kufika kwake yule aliyetumwa akamwambia wazee, je, mwaona jinsi huyu mwana wa muuaji alivyotuma aniondolee kichwa changu? Angalieni, huyu aliyetumwa akifika, fungeni mlango mkamzuie mlangoni. Je, sauti ya miguu ya bwana wake haiko nyuma yake? Hata alipokuwa katika kusema nao, tazama, yule aliyetumwa akamshukia, naye akasema, angalia, mabaya haya yatoka kwa Bwana, kwa nini mimi kumngojea Bwana tena? Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria. Haleluya.
Kwa akaprophesy kwamba wakati huu mgumu ambao mmeona tukiupitia kama taifa la Israeli, kesho mtaona mambo yamebadilika. Hakutakuwa na ugumu wa vyakula tena, vyakula vitakuwa bei ghali tena. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anayaleta mabadiliko. Haleluya! Sasa mabadiliko haya kwetu sisi wana wa Mungu, Mungu alishayaleta kupitia Yesu Kristo. Haleluya! And I see that changes in the name of Jesus, the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mwana wa Mungu,